Nikaamua nikatoka, nikaanza maisha yangu mengine.
Can I prophesy?
Prophesy. Zoom.
Bora wewe uliamua wewe utoke kwenye hiyo ndoa. Mwachie huyo mtu mji wake. Umezaa nao watoto wangapi? Achana na hiyo ndoa, utakufa. Nimemwambia dada yako huyu. Tena anaweza kajua labda niliongea na mama. Sijaongea na mama hata. Kwa sababu wakati tunaongea hapa alikuwa humu. Ameingia humu dakika mbili akatoka yeye. Usipotoka utakufa. Aliambiwa hivyo na Wilson. Yaani ni halali kabisa wewe kuondoka. Sawa? Kwa hiyo achana na ndoa ya watu. Jamani, hata kama ni mara. Sawa? Kuna wengine ni wajanja hawajui habari ya mara, wanataka ndoa zao. Sawa? Kwa hiyo iache ndoa yake. Ukiacha ndio usalama wako. Sawa? Ila uking'ang'ana watakulia ugali. Sasa mama,
Ndiyo baba.
Mungu anaenda kugusa malango yako. Kuna vitu vingi ambavyo ninaona vinabadilika kuanzia leo kwenye maisha yako.
Amina baba, napokea, napokea.
Huyu mwanao namrudisha kwenye nafasi yake.
Mrudishe baba.
Atafaulu mpaka utashangaa.
Amina baba.
Kwa hiyo uwe na amani kabisa kuanzia leo, ufaulu uko juu yake.
Amina baba.
Sawa? Hatopata shida tena. Can I prophesy?
Prophesy. Prophesy.
Habari hapa. Unaitwa nani? Jetruda.
Ndio.
Jetruda.
Ndio.
Jetruda, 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 Jetruda. Lama saya maka. Kuna siku natafuta majina au usiyaoni tena. Unamfahamu Jennifer?
Hamna.
Kuna mtu anaitwa Jennifer huko? Somebody who called Jennifer. Hakuna mtu anaitwa Jennifer? Hey. Haumfahamu Jennifer?
Hamna.
Lama saya makasi. Dogo analala. Mtoto wa nani huyu? Kameamua kupiga usingizi mzuri kweli. Sikia. Ulikuwa umebeba mtoto sio?
Ndio.
Yuko wapi? Huyo na huyo mnafahamiana?
Ndio.
Ni nani yako?
Dada yangu.
Dada yako.
Ndio.
Anaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Jessica. Kuna vitu vichache niongee na yeye, sawa? Ila huyo ni mwanao.
Ndio.
Baba yake yuko wapi?
Kwa Tarime.
Na wewe uko wapi? Mmeoana. Wewe huyu nani yako?
Mume wangu.
Ndio mume wako. Asa jamaa amepiga mwembe mzuri sana. Yuko vizuri. Mister, ni mara yako ya kwanza kufika hapa, sio? Aha, wewe unatamani Mungu akufanyie nini?
Ndio, maana kuna changamoto kwenye maisha yangu, naomba Mungu anisaidie.
Ndio. Habari za mbao mbao na nini, nani anashughulika nazo?
Habari za mbao. Habari za mbao zilikuwa zinashughulika kwa babu yangu, alikuwa anatengeneza miko,
Babu yako alikuwa anafanyaje?
alikuwa anashughulika na kazi ya kuchonga miko.
Kuchonga miti.
Miko.
Miko. Wewe ulirithi jina la nani?
Mimi nilisi jina la babu yangu.
Ambaye ni wewe mchonga mwiko.
Hamna.
Ni nani?
Babu yangu, hiyo ni babu yangu.
Kwa sababu ninaona habari ya miti, mbao na nini kwako. Kama profesa. Umenielewa?
Sawa.
Naona habari ya mbao, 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 mbao. Sasa hivi nikiongea hivi wewe uchumi umekwama. Sawa? Na mambo yamekuwa ni magumu kuliko kawaida.
Kweli. Ndio.
Lakini wakati nakuangalia nikaona vitu viwili. Nikaona biashara, nikaona kilimo. Uliwahi kufanya nini kwenye kilimo na kwenye biashara uliwahi kufanya nini?
Kwenye kilimo niliwahi kujenga nyumba.
Eh?
Kwenye kilimo nilijenga nyumba.
Kilimo gani uliwahi kufanya?
Pamba.
Eh?
Kilimo cha pamba.
Kilimo cha pamba.
Ndio.
Na biashara nyingine nje na kilimo?
Biashara hamna.
Sasa Mungu ananiambia hivi. Unajua biashara ya mbao?
Hamna.
Kumbe hujui. Hujawahi kuiona?
Nishawahi kuiona lakini mimi sidhani kama nitaweza kuifanya.
Wewe unaangalia mpaka uweze.
Hamna, kuna kitu labda kimenifunga.
Eh?
Kuna kitu labda kimenifunga ndio maana nasema hivyo.
Hiyo nimeielewa. Uwe na amani.
Sawa.
Mungu anataka ufanye biashara mbao. Ni sehemu yako ya mafanikio. Sijui unaishi wapi, sijui utafanyaje, ila unapata mtaji wa kufanya biashara nini?
Ambapo.
Kaulize wanaofanya biashara ambao wanafanyaje. Sawa? Ni sehemu yako ya mafanikio.
Sawa.